Huyu hapa ni Director Chuma kutoka Bongo Brothers na kualika tena hapa Darasa Huru ili kuweza kupata maujuzi mautundu kadha wa kadha ili kuhakikisha Bongo Movie ama film industry ya Tanzania inaweza kuwa poa zaidi. Tunajaribu kushare utundu na maujuzi ambayo tuko nayo ili kuweza kufanya industry film yetu iweze kuwa poa zaidi. Karibu sana na kualika tena. Leo tunaendelea na kipindi kilichopita, tulikuwa tukizungumzia camera shots, camera movement, camera angle. Leo nitaendelea na camera movement na camera angle ili kuweza kupata kitu pia kwa upande wako. Bwana, ningependa nianze na camera angle. Camera angle ni nini? Camera angle ni hali ya kamera, sehemu ilipo na kile kitu kinachopigwa picha sehemu ilipo. Nikizungumzia camera angle ni ile position ya kamera jinsi itakavyokuwa imekaa. Kamera inaweza ikaangalia juu, ikaangalia chini, kushoto, kulia. Hiyo ndio camera angle. Tulizungumzia camera shots, tulikuwa tunamaanisha framing ya object jinsi itakavyokuwa imekaa katika screen yako na vile ambavyo itakavyokuwa imejaa kwenye screen yako. Lakini sasa hivi tunazungumzia position ya kamera itakapokuwepo. Hiyo ndio camera angle. Kama ni mtu unampiga picha ama kitu unakipiga picha, basi hapa tunazungumzia ile angle ya kamera, maana yake position ya kamera mahali itakapokuwa. Kama kamera itakuwa juu, itakuwa chini, kushoto, kulia, hiyo ndio camera angle. Na leo ndo tunazungumzia hiyo. Ningependa kuzungumzia hiyo kwa kuanza na low angle. Nikizungumzia low angle namaanisha sasa kamera ikiwa iko chini na kile kitu unachokipiga picha kikiwa kipo kwa juu. Kama ni mtu amesimama, basi kamera inaweza ikamchukua kuanzia chini, na maana kamera sasa itakuwa inaangalia juu ili kumpata yule mtu, kama ni sura ama ni close up shot au medium shot, hiyo tutaita ni low angle. Lakini pia hata kama itamchukua full shot whatever, lakini kitendo tu cha kamera kuwa chini na kuangalia juu, hiyo tunaita low angle. Sawa sawa. Lakini pia tuna high angle. High angle ni kinyume cha low angle. Kamera ikiwa iko juu na inaangalia chini, basi hiyo tunaita high angle. Ina maana mtu akiwa labda anaangalia juu alafu kamera inamchukua kutoka juu, basi hiyo ni high angle. Lakini pia hata kama mtu akiwa amesimama lakini tukaona maeneo ya utosi wake kwa juu, pia hiyo ni high angle. Ni kitendo cha kamera kuwa katika hali ya kuangalia chini, hiyo ni high angle. Lakini pia vile vile tuna angle nyingine ambayo tunaita Dutch angle. Dutch angle ni angle ambayo kamera sasa itakuwa kama vile imezunguka hivi kidogo. Hiyo ni Dutch angle. Kwa hiyo hizo ni angles za kamera ambazo pia zinatumika katika kufanya framing pia. Lakini pia angle nyingine ambayo pia ningependa nikudokezee ni eye level. Eye level ni kitendo cha kamera sasa kukua sawa sawa na ile object ambapo unaipiga picha. Wakati mwingine tulikuwa tunaita ground level pia, I think kitu kama hicho. Yeah, lakini pia hii ni angle ambayo sasa kamera inakuwa iko sawa na kile kitu unachokipiga picha. Ni angle ambayo tunaitumia mara nyingi sana katika shot nyingi sana of course. Lakini hizi ni angle ambazo pia unatakiwa kuzifahamu wewe kama filmmaker ili kuweza kupata kitu kizuri. Usije ukakaa high angle kama scene yako haitaki high angle. Labda nikutafsirie maana ya hizi angle. Hizi angle wakati mwingine zinakuwa zina maana zake. Mfano, kama scene yako inaonyesha mtu mwenye mamlaka zaidi, mtu mwenye power, akasimama akawa anaongea na mtu ambaye hana power kwa wakati huo, basi unaweza huyu mtu ambaye amesimama anaongea na mtu wa hivyo, una uwezo kupiga low angle ili kuweza kumpata yeye akiwa juu na anayemtazama akiwa yuko chini. Hiyo pia ni maana mojawapo ya kupiga angle kama hiyo. Lakini pia ukipiga low angle pia inamaanisha kinyume chake. Yule ambaye anaonekana yuko chini, basi inaonekana hana mamlaka katika uwezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio maana pia ya hizo angle ambazo unatakiwa kupiga. Kama filmmaker ni lazima ujue unatakiwa kupiga angle gani katika scene yako husika ili kuweza kwenda na maana ya kile kitu ambacho unakifanya ama ile sini ambayo unaishoot. Unaweza ukawa unashoot sini lakini maana yake ikapotea kutokana pia na zile angle ambazo utakazokuwa unazipiga. Lakini eye level ni angle ya kuonesha tu hali ya ukawaida, yaani tunazungumzia kile kitu tu tunachokiona katika hali ya kawaida. Lakini unapobadilisha angle pia kuna maana hiyo. Wakati mwingine unaweza ukapiga shot mtu amesimama anaongea na mtu aliyekaa, pia kuna sababu ya kupiga high angle na low angle katika shot zao labda za close up, ni vizuri ukafanya hivyo. Mfano shot yangu ambayo mimi ninazungumza kamera ikawa inanirekodi mimi nikiwa nimesimama, lakini mtu mwingine akiwa amekaa, ikifika zamu yake pia kamera ikiwa inamrekodi, basi mimi na yeye shot zetu zinatakiwa zitofautiane katika high angle na low angle, kwa sababu mimi niko chini, mimi niko juu, yeye yuko chini. Kwa hivyo pia ni vitu vya kuzingatia vikiwa vinaleta maana hiyo. Maana yake ni kwamba yule mtu anayeongea na mtu ambaye yuko juu, tukimpiga kwenye high angle tunamaanisha kwamba anaongea na mtu ambaye yuko juu. Lakini pia tukimpiga mtu ambaye yuko juu kwenye low angle katika close up yake, basi tutamaanisha anaongea na mtu ambaye yupo chini. Hiyo ndio maana pia ya kupiga pia hizo angle. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana katika swala zima la camera angle. Lakini pia Dutch angle unaweza ukaipiga ili kuweza kupata object labda za hao watu wawili, mfano mmoja amekaa, mmoja amesimama, na unataka wote uwapate katika full shot. Lakini ukipiga full shot kuna mmoja utamkata. Basi pia unaweza ukatumia Dutch angle if possible, na ukiona inaleta ladha nzuri katika scene yako unaweza ukatumia Dutch angle na ukapata kitu kizuri kabisa. Tukija sasa kwenye camera movement. Bwana, kwenye camera movement ningependa nianze na tracking shot. Kuna kitu kinaitwa tracking shot katika camera movement. Hapa tunazungumzia kamera ikiwa inafata kitu. Mfano mtu anatembea na kamera ikiwa inamrekodi yule mtu akiwa anatembea bila kumwacha, basi hiyo tunaita tracking shot. Mfano nikiwa nimeshika kitu mkononi, nikiwa nakipeleka kushoto kulia, na kamera ikiwa inafuata hiki kitu, hiyo tunaita pia tracking shot. Tracking shot always ama daima kamera inakuwa inafuata kitu fulani, object fulani ama mtu hivyo ama kitu, inakuwa hiyo inaitwa tracking shot. Lakini pia tuna dolly. Tunapozungumzia dolly tunazungumzia kamera ikiwa ipo katika motion fulani ya kutembea. Inaweza pia ikamwacha mtu, kama inamshuti mtu inaweza ikamwacha mtu, kamera ile ikapita. Hiyo tunaita dolly. Lakini pia katika dolly hiyo hiyo tuna dolly zoom. Dolly zoom ni ile hali ya kamera inaenda mbele ama inarudi nyuma, lakini pia vile vile katika lenzi tunakuwa tunaizoom ile object ambayo tunaipiga picha, ina maana tuna zoom in ama tuna zoom out. Hiyo triki inaitwa dolly zoom. Lakini ikiwa dolly peke yake ni ile hali ya kamera ikiwa inaenda kushoto ama kulia, kamera nzima, kama na kameramani pia akiwemo, basi ni sawa. Ile kitendo cha kwenda kushoto kulia ama kuzunguka ama kwenda mbele na kurudi nyuma, basi hiyo tunaita dolly. Lakini kitendo cha kwenda mbele na kurudi nyuma alafu tukatumia kuzoom in ama kuzoom out, hiyo tunaita dolly zoom. Hii dolly zoom pia ni trick mojawapo ambayo unaweza ukaitumia mtu akaonekana amesimama au amekaa, lakini mazingira yakaonekana yana move. Mazingira yakiwa katika movement na mtu akiwa amebaki vile vile ama kitu kikiwa kimebaki vile vile bila kumove katika frame yako, basi hiyo triki inaitwa dolly zoom. Pia unaweza ukaitumia kama unaona pia inafaa. Lakini pia unaweza ukaitumia katika reaction shot pia katika film, inaweza pia ikanoga zaidi na ikaleta feeling zaidi. Mfano mtu anaongea na mtu akapewa labda taarifa ya kusisimua, alafu ile taarifa ikamfanya amehamaki ama hajui nini cha kufanya kwa wakati huo. Pia unaweza ukatumia hii shot ya dolly zoom ukaleta ladha nzuri sana katika scene yako, inakuwa Poa sana. Tukizungumzia aina nyingine ya camera movement. Camera movement tunazungumzia hapa kamera inakuwa haitulii. Kamera inakuwa ipo kwenye movement. Katika movement nyingine ambayo ningependa nikudokezee inaitwa tilt. Nikizungumzia tilt namaanisha ile hali ya kamera ikiwa ipo kwenye position fulani. Kwa mfano ipo kwenye stand, kwenye tripod, alafu kamera ikiwa unaibinua kwenda juu ama kwenda chini, hii tunaita tilt. Hii ni camera movement ambayo inaitwa tilt. Mfano unalishuti gorofa, upo karibu na gorofa afu unataka kulishuti kuanzia chini mpaka juu, basi kitendo cha kuifanya hivi kamera kuibinua ama kuipeleka hivi chini, basi tunaita hiyo ni tilt. Hiyo ni aina nyingine ya shot. Lakini pia tukiipeleka kushoto ama kulia, kamera ikiwa iko hapo hapo, hiyo tunaita panning. Panning shot. E bwana, hizi shot zote, camera movement, camera angle, hizi zote nilizokuelezea kipindi kilichopita na kipindi hiki, hizi zote ni kudokezee tu ni kwamba zinaweza zikafanyika kwa wakati mmoja. Unaweza ukapiga close up, close up E ikawa ni tracking, lakini close up E pia ikawa ni katika angle ya low, yani ikawa low angle close up tracking, ikawa ni combination ama composition ya hizi camera angle and movement, na ukapata kitu kimoja. Kwa hiyo wakati mwingine kama ukiwa cameraman, ukiwa una shoot, unaweza ukaambiwa na director of photography ama muongozaji wa picha akakwambia nataka unipigie close up tracking shot katika low angle, na ukaelewa mara moja, sio mpaka kupoteza muda kwanza kuelekezana, ipige kwa hivi, ipeleke chini kidogo, alafu kama unamfuata hiyo kisinema ama kiprofessional tunakuwa tunapoteza pia muda. Kwa hiyo kuna lugha pia za kiproduction za kimtindo huo ili kuweza kupata kuokoa muda na kupata kitu kizuri pia. Lakini kumbuka tu hizi shot zote, angle zote na movement zote zina sababu. Usije ukatumia kwa sababu una kifaa cha kutumia kupata shot hizo. Lakini pia kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na crane. Crane inaweza pia ikatumika katika kupata baadhi ya shoti. Crane unaweza ukapeleka shoti ikawa inashuka chini, inaenda mbele, narudi nyuma, unapeleka kushoto na kulia. Lakini pia usije ukafanya hizo shoti zote kwenye sini yako ukiamini kwamba unapata kitu kizuri. Hapana, unaweza ukatoa tension ama ukatoa ile hali ya kumteka mtu. Yaani mtu amefuatilia sini yako kwa ukaribu zaidi, amekuwa na ile hisia na sini yako, alafu ukaanza kupeleka mashoti ovyo ovyo, unakuwa unamtoa kwenye tension. Lakini unaweza ukamuingiza zaidi kwenye tension kutokana na zile shoti utakavyokuwa unazipiga. Mfano mtu anaongea, akawa anaongea kitu cha hisia sana, alafu ukafanya labda dollying ama tracking, ukawa unamfuata taratibu kwenye close up kutoka kwenye wide, inaweza ikaleta hisia zaidi. Hizo ni trick za shot ambazo tunatakiwa kuzizingatia sana. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kuasa Bongo Movie, sio lazima kufungua na wide shot jamani. Wakati mwingine tumeshaona na tushapajua hapa ni wapi. Hatuna haja kila scene inapoanza tukafungua kwenye wide shot. Unaweza ukaanza hata kwenye extreme close up na mambo yakawa fresh kabisa. Hizo ni triki za kumfanya mtu umteke kihisia asiweze hata kwenda kuinuka kunywa maji wakati anaangalia filamu yako. Ni vitu vya kuzingatia sana. Kwa leo niishie hapa, lakini wiki ijayo tutaendelea zaidi katika vitu vingine ambavyo ningependa kuzungumzia rules. Wakati tunafanya hizi shoti, kuna sheria zake ambazo pia tunatakiwa kuzizingatia ili kuendelea kuifanya filamu yako ama video yako ionekane kisinema zaidi, ama pia kuweza kumteka mtu aweze kuelewa kile kitu ambacho wewe umekifanya. So wiki ijayo tutaendelea katika mpango mzima wa rules. Kuna third of rule, kuna rule of third, kuna rule of odd, kuna rule kadhaa ambazo tutazidiscuss katika wiki ijayo ili kuweza kupata kitu kizuri zaidi. Naitwa Director Chuma, unaweza kunifollow Instagram kwa kuandika Director Chuma pale unakuwa unanipata, lakini pia YouTube na kwengineko kote Director Chuma ni mimi hapa. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii kimtindo huo, lakini tukumbuke tu tunaongeza ujuzi, tunapeana maujuzi zaidi. Hakuna anayejua, tunajifunza kila siku. Hata mimi bado najifunza. Bye bye.